Fanya hivi, lakini kule kila mmoja anaweza kuingia msikitini kwa mapana na marefu. Sijasema kwamba anaweza washa taa, anaweza washa mafeni, anaweza washa maesia, lakini kule kufanya kwake ibada anajihisi huru, kwa sababu anajua hakika mimi nitaingia nifanye ibada, wala sitotukanwa, wala sitoshambuliwa, wala sitokufurishwa, wala sitofanywa jambo baya hili wala hili la. Huku kwetu kunasikitika sana kwamba misikiti tumeibinafsisha kwamba hii ya kina fulani, hii ya kina fulani. Hata ukitaka kuswali uangalie mbona huyo kule mashallahu. Kisha yani namna ya kuja misikitini utapenda. Huwezi kukuta misikitini kama manake huku kwetu utajua leo kuna mechi ya mpira. Ukiingia msikitini tu inakwambia leo fulani anacheza, timu fulani inacheza, maana unaweza kuta swafu nzima watu wamevaa jazi. Lakini kule unakuta mashallah, labda ikiwa ambaye hakuvaa kanzu ni mmoja au ni wawili, lakini hizo jazi za mipira hazitiwi, huachwa huko huko mipirani. Huku kwetu jazi za mipira misikitini ziko nyingi kuliko hata huko mipirani. Kwa hiyo nimepata somo kubwa sana, nafurahia alhamdulillah, na inshallah natarajia nende tena nikazidi kusoma
Inshallah. Tukazidi kusoma na sisi tuna shauku hiyo.
Inshallah Mwenyezi Mungu awafikie na nyinyi pia.
Amin.
Asante, nimefurahi na niliwahi kukutana na ndugu yangu kaka yangu Sheikh Nadir.
Naam.
Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa, na kila mgonjwa Mwenyezi Mungu atampa afya insha Allah Taala. Akanikurubisha vizuri na mimi nikakubali kukurubishwa kwake. Si sharafu ya Radio Nur kutembelewa na mimi, lakini ni sharafu yangu mimi kuitembelea Radio Nur, kwa sababu unapopata nafasi ya kuitumikia dini uone ni Mwenyezi Mungu kakuchunuku.
Naam.